Kwa upande mwingine, muungano wa wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa kupitia katibu mkuu wa muungano huo Haj Mwinyi amewataka wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa chini ya muungano huo kuwa na subra huku wakiendeleza mazungumzo na mwajiri wao kuhusu ulipaji wa mishahara hiyo na malipo mengine ya ziada.
Yale pesa ilikuja Januari, wakaja kuelezea, kuexplain jinsi walivyoitumia ile pesa, na sisi kama viongozi tulisikiza tukayacha pale pale kwenye meza. Lakini ni haki yetu ya kimsingi kuhakikisha kwamba hii ndio awamu yetu ya mwisho, ama sisi tutahakikisha kwamba vyombo vya habari kwamba sasa na sisi pia tutakuwa tumetia nanga. Hatutoweza kuchukua jambo lote kuambiwa na tuka take for granted tukaliamini kwa haraka, isipokuwa na sisi tutaamini kubulldoze kuhakikisha kwamba ikiwa hakiendi kwa hiari tumekichukua kwa lazima, kwa sababu si favor tunaofanyiwa, ni haki yetu. Kwa hivyo katika matatizo kutatua yatatatulika iwapo ni kwa hiari ama kwa lazima, kwa njia moja au nyingine. Ikiwa ni kisingizio ni serikali kuu, ni wao wahakikishe serikali kuu imeleta pesa kwa wakati unaofaa ili mfanyikazi aweze kupata zile haki zake za kimsingi.
Tunawaambia wafanyikazi wetu muwe na subra, kaunti ya Mombasa inaenda mbio kuweza kutekeleza kulipa mshahara tena mwezi wa pili. Sisi viongozi wenu tuko hapa na tuko na nyinyi kuhakikisha wafanyikazi wa Mombasa County wameweza kutekelezwa ama kupewa salari yao ya mwezi wa pili kwa muda unaofaa.
Kwa upande mwingine, Mwinyi ameeleza kuwa iwapo hawatakuwa wameafikiana, basi hakuna budi kuhusisha wa viongozi wa muungano katika ngazi ya kitaifa ili kutoa notisi ya kujiunga na wenzao katika mgomo huo.
Hili tatizo la kucheleweshewa mishahara limekuwa ni tatizo sugu. Yule mfanyikazi wa chini anapata shida. Kwa hivyo tunaomba ikiwa tatizo liko kwa kaunti ama tatizo liko katika serikali kuu, basi tunaomba hili tatizo liweze kutatuliwa kwa haraka ipasavyo, kwa sababu hata sisi viongozi nasi pia kulingana na ahadi tuliopewa tuko tayari kusubiri, lakini itafika mahali ikiwa itakuwa kwa ahadi ile haijatimia, itakuwa hatuna budi bali kuhusisha ofisi kuu kutuletea barua na sisi ili kuweza kuangalia ni njia gani tutakayopita ili tuweze kupata haki zetu za kimsingi kwa wafanyikazi.
Sisi kitu ambacho tunakitaka kuiambia kaunti ya Mombasa wafanye bidii ili mishahara isiweze kushikana kama hivi ambayo kwamba imeweza kushikana mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Tunaomba kaunti ya Mombasa waweze kwenda mbio ili wafanyikazi kwa muda mchache huu waweze kupata salary ya mwezi wa pili na deduction zile mbili ambazo kwamba zimebaki.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.